Tokeza, hamasa ipo, na kwa ushahidi wa jambo hili hakuna hata kituo kimoja sasa hivi unaweza ukapita usikute watu. Watu wapo, lakini tunakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kama nilivyosema, kata hii katika jimbo la Segerea ni kata kubwa, ina mitaa 8 ya kiserikali, lakini huwezi kuamini ina mashine 13 ukilinganisha na kata jirani za wenzetu kama Liwiti, Buguruni ambazo ni kata ndogo zina mashine 20.
Hapa kuna mashine ngapi?
13 kwenye mitaa 18, kwenye mitaa 8.
Kata nzima.
Lakini ziko kata kama Buguruni na mitaa 3, Liwiti na mitaa 4 wana mashine 20. Kwa hiyo tunayo changamoto, Tunayo changamoto, lakini hata uwezo wa zile mashine bado ni mdogo.
Hapa 13.
Unaweza kuwa na watu lakini haiwezi kwenda zaidi ya watu 150, haiwezi kwenda. Ndio maana unakuta inakwenda watu 80, wengine wanaojitahidi inakwenda 100, watu wanaondoka, wanakuja kesho. Kwa hiyo tunayo changamoto katika eneo hilo. Lakini tunayo changamoto nyingine mtaa wa Magharibi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtaa huu unapakana na mtaa wa Misewe, lakini vituo vyake vimeletwa Tabata shule. Kinachotokea sasa, mtu anaona tabu kutembea kutoka kule mpaka shuleni, wakati Misewe jirani yake kuna kituo. Watu wengi sasa wanakwenda Misewe kata ya Liwiti. Tafsiri yake ni kwamba kata ya Tabata inapoteza wapiga kura wa nafasi ya diwani. CCM oye! Hizo ndio changamoto ambazo zinatukabili.
Mpangilio wa vituo.
Lakini hata mashine zenyewe zimekuwa na hitilafu mara kwa mara. Penye mashine mbili, moja imezimika, penye moja inachukua masaa imezimika. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto hata hitilafu zenyewe za mashine. Hii ndio changamoto ambayo inatukabili kwenye zoezi hili, lakini watu wapo wa kutosha, wamejitokeza, na hasa vijana wanajitokeza sana.
Tuna changamoto kubwa la vituo kama jinsi alivyokueleza, na wewe kama mgeni rasmi tunaomba ulichukue hili, kwa sababu kata za wenzetu ambazo ni jirani zina matawi machache, lakini mashine zimewekwa nyingi. Sisi tuna mitaa isiyopungua 8 na tuna mashine 13. Lakini kuna mitaa mingine unakuta watu ni wengi kupita maelezo, lakini mashine iko moja. Na hiyo moja pia imekuwa ikifanya kazi kwa kusuasua. Na mimi kama unavyoona nimechelewa kidogo, ilikuwa kwenye zoezi hilo la kuzungukia vituo. Mimi kama mwenyekiti mwenye dhamana ya Chama cha Mapinduzi nimeona iko haja kupita kituo hadi kituo kuhakikisha nimemaliza vyote vituo 13 na kuona changamoto gani zinazowakabili. Hizo zimekuwa ni changamoto kubwa, lakini sikuishia hapo, nimekwenda mpaka kwa mtendaji kumweleza changamoto hizo, na yeye kwa bahati nzuri kuna baadhi anazo na zingine zimekuwa mpya, ametuahidi anazifanyia kazi. Ameongea na wahusika, wamesema watatuongeza mashine 3, na katika hizo 3 zingine ziko njiani zinakuja, lakini bado tumemwambia kwa jinsi tulivyozunguka hata hizo 3 bado hazitoshi. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi ulibebe hilo, ulichukua, kwa sababu siku zimebakia chache na watu wameelimika katika swala zima la kujiandikisha. Hata ukipita hapa kituo cha karibu hapa utaona watu wengi sana, lakini watu wanachukua muda mrefu sana. Wengine wanakimbilia kukata tamaa kwa sababu mtu anawahi, lakini ili ajiandikishe anachukua zaidi ya masaa 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni changamoto kubwa inamfanya mtu hata akitoka kwenye kujiandikisha anashindwa kumshawishi mwenzie kwa sababu yeye amepata adha kubwa ya kujiandikisha.
Ameongea katibu kuhusu changamoto. Mimi nimepita juzi, nilikuwa nimeenda Ukonga, nimefuatilia vituo kadhaa kadhaa. Ni kweli kuna matatizo ya mashine kuharibika mara kwa mara. Hali hiyo inawafanya kina mama anatakiwa akapike nyumbani, labda ananyonyesha mtoto au anahudumia familia, anakaa, akikaa muda masaa 3 anarudi nyumbani, harudi tena.
Sasa ile inawafanya watu wanajikuta wanachoka, wanashindwa kurudi mara kwa mara kwenda kujiandikisha. Hiyo taarifa tutaenda kuzisemea kwamba mashine zile ni changamoto, lakini siku mbili za kwanza zilivyoanza ile tarehe 14, 14 na 15 ilikuwa na mvua kubwa sana. Mnaikumbuka? Mimi ilinizuia kutoka, si nilikuwa natakiwa wapi, ilinizuia kutoka. Mvua ilinyesha kubwa sana. Kwa ile naye changamoto nyingine, watu hawakuwa wamejitokeza zile siku mbili za kwanza. Lakini na hiyo changamoto ya mashine naye ni changamoto kubwa pia ambayo naye inaathiri watu kujiandikisha. Lakini tutaenda kuomba angalau kama tume wanaweza kuruhusu watusaidie, watuongezee hata siku tatu, si ndio ndugu zangu? Lakini hiyo kuongezea siku tatu ni jambo lingine, lakini sisi tunahesabu tuna siku hizi, kesho na kesho kutwa, tumebakiza siku hizi. Mama zangu mnanisikiliza? Baba zangu mnanisikiliza? Vijana mnanisikiliza? Kina mama mpo? Tumebaki na siku hizi, tunatakiwa kwenda kwenye kujiandikisha. Je, umo? Nimeona kwenye vyombo vya habari wanasema na mimi nimo. Si mmeziona sio? Mmeziona matangazo. Sasa na sisi tujiulize, na nyinyi mpo au na mimi nimo? Na familia zenu je, wamo? Tumekumbushana kwenye familia tunazoishi? Majirani tumekumbushana? Uende ukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ndio hapo utakapomchagua Mheshimiwa Magufuli.